Nataka pia nikupe habari njema kuhusiana na klabu ya soka ya Fountain Gate ambao wao wako katika wakati mzuri sana wa furaha hivi sasa, ambapo kama tunakumbuka awali walikuwa wameshindwa kuweza kufanya usajili wa wachezaji wao katika mfumo ule wa kimataifa wa usajili ambao unasimamiwa na FIFA, si ndio eh? Na shida ilikuwa ni kwenye masuala ya kimfumo, kwa sababu FIFA wenyewe ndo walikuwa wanaonekana wana tatizo katika hilo, na ikawafanya Fountain Gate kuanza msimu kinyonge bila kusajili wachezaji wake wapya katika mfumo huo wa TMS. Sasa shirikisho la soka, taarifa sasa kutoka TFF ambayo ilitoka jana usiku inasema shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeridhia klabu ya soka ya Fountain Gate kufanya usajili nje ya dirisha la usajili kutokana na sababu za kiufundi. Fountain Gate ilifungiwa na FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu TFF kusajili kutokana na kudaiwa na waliokuwa wachezaji wake wawili wa kigeni. Ili iondolewe adhabu hiyo ya kufungiwa, Fountain Gate ilitakiwa kwanza iwe imewalipa wachezaji hao. Klabu hiyo ilikamilisha malipo ya wachezaji mwishoni mwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025, na siku hiyo hiyo FIFA iliondoa adhabu hiyo kwa barua. Baada ya kufungiwa kwenye mfumo, Fountain Gate haikuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wapya isipokuwa kuhuisha ama kurenew wachezaji waliokuwa wanaendelea nao kutoka misimu iliyopita ama kutoka msimu uliopita. Licha ya kutuma barua hiyo, lakini FIFA haikuwa imefungua ama ime unlock akaunti ya usajili ya Fountain Gate hadi dirisha la usajili lilipofungwa tarehe 7 Septemba mwaka 2025. Hivyo kuifanya klabu hiyo kushindwa kusajili wachezaji wapya. Kutokana na hali hiyo, TFF ililazimika kuiandikia FIFA kuiomba iruhusu klabu hiyo iingize wachezaji wake kwenye mfumo kwa vile changamoto ilikuwa upande wake, yani upande wa FIFA. Baada ya FIFA kuridhia ombi hilo na kwa kuzingatia kifungu cha 65 mabano 14 cha kanuni za ligi kuu, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilikutana kwa dharura tarehe 6 Oktoba mwaka 2025 ambapo ilipitisha usajili wa wachezaji wapya wa klabu hiyo. Sasa mwisho wa siku TFF wametoa taarifa hiyo, ina maana Fountain Gate wana jukumu la kuweza kuwaingiza wale wachezaji wao katika ule mfumo wa kimataifa wa usajili ili waweze kutambulika na waweze kuwatumia, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unaona hizi mechi zao walizocheza za awali za ligi kuu, Fountain Gate ulikuwa unaona wanyonge kweli kweli, kwa sababu ya kushindwa kuweza kuwasajili wachezaji wao wapya, si ndio eh? Wachezaji walikuwa wachache katika timu, yani ule mfumo kushindwa kuweza kuingiza wale wachezaji wapya, tulikuwa tunaona inawalazimu ile timu ya Fountain Gate kutumia wachezaji wachache, yani kulikuwa kuna ufinyu wa wachezaji kutokana na wachezaji wao wapya walishindwa kuweza kusajiliwa. Lakini pia kingine ambacho kitakwenda kuongezeka kwa upande wa Fountain Gate ni uwezo ama ubora katika kikosi chao, kwa sababu tayari wameruhusiwa kuweza kuongeza wale wachezaji wao na kuwaingiza katika mfumo. Ina maana tutarajie kiwango cha Fountain pia kinakwenda kukua zaidi, kwa sababu si wamepewa ruhusa. Kwa hiyo tutarajie kuona kiwango cha timu yao kinakwenda kukua zaidi, kwa sababu wale wachezaji ambao walikuwa wamehakikisha kwamba wangewatumia msimu huu watakwenda kuonekana katika klabu ya soka Fountain Gate katika mechi zao zinazofuata. Kwa hiyo TFF tuwape pongezi kwa sababu wamewapambania kweli kweli Fountain na kuonyesha kwamba kosa lilikuwa sio la Fountain, kosa lilikuwa la FIFA na wamefanya ule ufuatiliaji mzuri. Kwa hiyo FIFA, TFF, Fountain tayari wamemalizana.